Na mtazamaji wa Kipepeo Digital, kwa majina naitwa Elijah Beyeza. Nimefanikiwa kufika katika maonyesho ya Bagamoyo. Niko Bagamoyo hapa mkoa wa Pwani. Kuna maonyesho ya utamaduni, chuo kinaitwa Tasuba. Nimefanikiwa kukutana na blaza mmoja, ameniambia kwamba wameandaa Masai Festival. Niko naye hapa msikilizaji, tumsikilize wao kwa nini ameamua kuandaa Masai Festival na kwa nini achague kabila ya Kimasai. Blaza, karibu.
Naitwa Adili Harold, ni project manager wa Masai Festival na tuko hapa Bagamoyo International Festival kwa ajili ya kuonyesha nini kitakachokwenda kutokea mwakani pale Arusha katika uwanja wa Magereza. Karibu sana.
Labda kwa nini nimeamua kufanya Masai Festival?
Tumeamua kufanya Masai Festival kwa lengo la kutangaza utalii wa kitamaduni, na lengo letu ni kutangaza utalii wa Mtanzania, utamaduni wa Mtanzania kupitia makabila yote. Tumetumia Masai kama mlango wa kukaribisha makabila mengine yote kutambulika kiutamaduni.
Okay. Hapa Tanzania kuna makabila mengi na kuna Wachaga, kuna Wahaya, kuna Wanyakyusa. Labda kwa nini umeamua kufanya Masai Festival na sio Chaga Festival?
Tumeamua kufanya Masai Festival kwa sababu ya ukubwa na wa Masai wenyewe kama mtu ambaye anaifanya Tanzania au anazidi kudumisha utamaduni wake siku hadi siku. Ni rahisi sana Masai akipita hapa kutambulika huyu ni Masai. Kwa hiyo tunatamani hata pia makabila mengine iwe rahisi hivyo hivyo kutambulika kwamba huyu ni kabila fulani kupitia utamaduni wake mara tu pale atakapoonekana. Lakini Masai Festival ni kwa ajili ya makabila yote. Tumetumia kabila la Masai kama mlango wa kuingia kwenye makabila yote, na siku ya festival itakayofanyika mwakani makabila yote yatakuwepo. Naam.
Kila tamasha linakuwa na kauli mbiu. Labda nyie kauli mbiu yenu ni ipi?
Kauli mbiu ya Masai Festival ni amsha mori, pandisha mori. Muda wote uwe active, muda wote uwe sawa na utayari.
Labda wito wako ni upi kwa Watanzania na utuambie itafanyika tarehe ngapi na mwezi wa ngapi? Wito wako ni upi kuelekea hilo tamasha?
Wito wangu kwa Watanzania ni kwanza kudumisha utamaduni wao na kuuishi utamaduni wao siku zote, na utamaduni wetu ndio nguzo yetu ya kiuchumi, ya kiurafiki, lakini pia ninawakaribisha sana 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 kuja kujumuika nasi mwezi wa 8. Itakuwa ni tamasha la siku 3, litaanzia tarehe 25, 26 na 27. Itafanyika uwanja wa Magereza, na tunawakaribisha sana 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 kuja kujionea ni nini tumewaandalia Watanzania.
Labda mnapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii kwa mtu anayetaka kufuatilia zaidi kupata update?
Tunayo Instagram page inaitwa The Masai Festivals, lakini pia tunayo website inaitwa www.masaifestivals.com. Karibu mtutembelee. Tunayo YouTube pia inaitwa The Masai Festival, tunayo Twitter inaitwa Masai Festival pia. Karibuni mtutembelee ili muwe karibu na sisi kujionea ni vitu gani tunaendelea kufanya.
Asante mtazamaji, naitwa Elijah Beyeza na hiki Kipepeo Digital. Endelea kulike na kucomment na kusubscribe. Asante.